Au Nyerere ulikuja na amani? Ah, umenizawadia. Tanzania yetu. Ah, wapi? Tanzania yetu. Amani kwanza. Basi Bi Msumi kama anavyojiita Msumi ni msomi, kaendana na maelekezo. Asante, karibu.
Asante sana. Habari za saa hizi jamani? Shikamoni wazee. Assalamu alaikum. Tanzania ni yetu, amani kwanza, Tanzania ni yetu. Mimi naitwa Bibi Msumi, ni afisa mchunguzi mkuu na mwendesha mashtaka wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, kituo changu cha kazi kikiwa ni Kinondoni. Na vyeo vingine vingi, mimi ni mwanasheria wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Ndio alikuwa anasubiria hapa, wadau wasubirie. Haya, ali maarufu binti Msumi wa JMAT. Nimekuja leo hapa kwa ajili ya kukumbushana kwa sababu kongamano la wazee, na ninafika hapa naona meza kuu imejaa baba zangu. Shikamoo mzee wangu. Shikamoo mzee Madabida. Baba zangu kweli kweli nimetoka nao nyumbani kabisa. Yaani siwezi kujificha. Mheshimiwa DC, shikamoo. Mwenyekiti wangu wa kamati ya usalama Idi Azam, shikamoo kiongozi wangu. Mwana Kinondoni kindakindaki kama mimi mwenyewe. Nimekuja hapa ili tukumbushane mawili matatu kuelekea kwanza leo ikiwa ni kumbukizi ya baba wa taifa mmoja, na pia kukumbushana kuhusiana na jambo tunalolielekea ambalo ni la uchaguzi tarehe 29 Oktoba mwaka huu na 2025. Uchaguzi upo na tunawategemea sana kundi hili la wazee katika kushiriki kwenye swala hilo. Tunaongea kuhusu amani, na mimi nikiwa katika chombo ambacho ni mapambano dhidi ya rushwa, nakumbuka nataka nitoe nukuu ambayo baba wa taifa alitoa alipoenda kuongea na spika la bunge baada ya uhuru. Maana tulikuwa tumezungumza kwamba maadui wa maendeleo ulikuwa ni ujinga, maradhi na aha. Sasa baba wa taifa akaenda bungeni akasema sasa imefika wakati kumuongeza adui wa nne kutoka kwenye wale maadui yetu watatu wa maendeleo, na adui huyu namba 4 ni rushwa. Kwa sababu katika nchi ambayo ina amani tayari maradhi yameishwa, kinachoturudisha nyuma katika maendeleo ni rushwa. Na kwa bahati mbaya sana rushwa hiyo ikiongozwa na viongozi. Kwa hiyo tunaendelea kukemea kuhusiana na masuala ya rushwa, kwa sababu rushwa inarudisha nyuma maendeleo. Rushwa inaweza ikasababisha nchi ambayo yenye amani, basi amani ile inaweza ikaletewa mushkeli kutokana na masuala ya rushwa. Kwa hiyo mimi kama mtu kutoka TAKUKURU nawakumbusha kuweza kutoa taarifa, kushirikiana katika mapambano dhidi ya rushwa. Ukisahau maneno yote, hujui ofisi iko wapi, naomba ukumbuke namba yetu ya simu ambayo ni namba 113, 113. Unaweza ukapiga kwa mtandao wote wa simu uliokuwa nao, ukawasiliana nasi, ukauliza habari za rushwa, au ukasema kwamba kuna sintofahamu fulani niliyokuwa nao, na sisi kama wataalam tutalifanyia kazi hilo. Pia unaweza ukatumia msimbo, labda hiyo sehemu uliyokuwepo huwezi kuongea kwa simu, ukapiga nyota 113 alama ya reli, alafu ngazi kwa ngazi utaelekezwa jinsi gani ya kutoa taarifa hiyo. Unaweza ukafika katika ofisi zetu. Kwa ofisi ya TAKUKURU Kinondoni tunapatikana Magomeni Usalama, tunashare jengo moja na NMB Magomeni. Ukitoka lile gorofa lenye soko NMB, alafu TAKUKURU, alafu ndio kituo cha polisi usalama Magomeni pale. Tuko pale na tutakuhudumia. Kama una simu janja, kwenye simu yako unaweza ukadownload application yetu TAKUKURU app. Na hii TAKUKURU app ukidownload unaweza kutoa taarifa. Kama kuna picha umeichukua ya tukio fulani la rushwa, unaweza ukaiambatisha. Kama kuna sauti, kama kuna picha ya mnato unaweza ukaambatisha. Na uzuri ukiwa na TAKUKURU app, ukiwa una taarifa ya rushwa ya TAKUKURU, hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, lakini taarifa ile inahusu Tanzania, unaweza ukatoa taarifa kwa kutumia TAKUKURU app kwa sababu inatumia data. Basi mimi nawatakia siku njema ya makumbukizi ya Mwalimu Nyerere, pia nawatakia maandalizi mema ya kuelekea Tarehe 29, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu Tanzania, na nasema ya kwamba kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, basi kila mmoja wetu atekeleze wajibu wake. Asanteni sana kwa kunisikiliza.